Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, kutokea pale Botswana, bila kusahau Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JWANENG GALAXY, ambapo sote tunafahamu mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba ndiye atakayekwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu wa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Sote tunafahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu ambao mnyama Simba anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali kibabe. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wanaingia vitani, kwa hiyo vita ni kisasi, vita ya kisasi. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda katika mchezo huu kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kufuzu robo fainali, lakini wanataka kwenda kulipiza kisasi kwa klabu ya soka ya JWANENG GALAXY kwa sababu mnyama Simba ana maumivu ya mwaka 2020 2021 ambapo mnyama Simba alitolewa katika hatua ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JWANENG GALAXY katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya Simba kuzamishwa magoli 3-1. Kwa hiyo mnyama Simba anaelekea katika mechi kwa sababu ya kulipa kisasi na kuweza kutinga hatua ya robo fainali kwa kishindo. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa mnyama Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya JWANENG GALAXY? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona katika msimamo wa kundi B mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili, ambapo Simba tunafahamu wote amecheza mechi 5. Katika mechi 5 ambazo amecheza ameshinda mechi moja, akitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 3 na kupoteza mawili akiwa na alama 6 katika nafasi ya pili. Lakini wanakwenda kucheza na Jwaneng ambayo inaburuza mkia wakiwa katika nafasi ya 4, wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi moja na kutoa sare mchezo mmoja, wamepoteza mechi 3 wakifunga goli moja na wakuruhusu magoli 6 wakiwa na alama 4. Lakini wanakwambia kwamba Jwaneng wao wamekuja kufanya vita na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo mechi hii haitokuwa rahisi, lakini ndio hivyo, mnyama ana jambo lake katika dimba la Mkapa, na historia inaonyesha vilabu hivi tokea kuanzishwa kwao, Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka JWANENG GALAXY wamekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana, basi kwa upande mwingine mnyama Simba ameshinda mara moja, JWANENG GALAXY ameshinda mara moja na sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine vilabu hivi wanakwenda kukutana katika mechi yao ya mara ya 4. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande mwingine mnyama Simba anautolea macho kwa sababu anaamini anakwenda kupata ushindi na kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JWANENG GALAXY, kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak BENCHIKHA ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JWANENG GALAXY. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Aishi Manula. Fullback namba 2 ni Shomari Kapombe Show Me The Way. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 ni mchezaji Che Malone Fondoh. Namba 5 Henock Inonga Baka Varane. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama mchezaji Kibu Dennis. Eneo la kiungo namba 8 ni Sadio Kanouté. Kwa upande mwingine tunashuhudia eneo la namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pa Omari Jobe. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Saido Ntibazonkiza. Winga namba 11 atakwenda kusimama mwamba Lusaka Clatous Chama. Kwa hiyo ndicho kikosi cha mnyama mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy.